Pole mwanangu, jitie nguvu. Umebaki, kwa nini umekuwa hivyo mwanangu? Shida ni nini? Mbona umepungua hivyo? Shida ni nini? Unaumwa?
Hapana baba.
Ni nini shida? Geukia kule. Nini shida mwanangu? Sijakuona muda mrefu.
Ni kweli baba.
Shida ni nini?
Baba, napitia changamoto ngumu sana kwenye ndoa yangu.
Mume wako yuko wapi?
Hayupo, yuko Mafia.
Sasa ni kitu gani kinachokufanya upungue hivyo? Hakuhudumii?
Yaani na mtafaruku tu, yani mambo yani ni hapo kiasi kwamba hata wazazi siku ndo nijaribu kuongea na mama juzi tu. Maana yani baba na,
Niambie uko mbele za Mungu. Yaani kwa nini umepungua hivi?
baba naishi hapana.
Hakupi chakula? Anakupa chakula.
Nakula baba. Ila kuna vitu ambavyo anafanya kibinadamu yananinyong'onyesha chakula kabisa.
Kwa sasa hivi amefanikiwa.
Ndio.
Jamani, mnamkumbuka mume wa Uda? Si ndio alifunga hapa tu tena kanisa lilimsaidia. Suti, kila kitu hadi viatu. Mnakumbuka? Sasa leo amefanikiwa huyu mwanaume, anamnyanyasa huyu mwanamke. Inauma sana.
Baba naumia. Naumia sana.
Hakuwa hivi binti yangu. Kwa hiyo binti yangu uko hivi.
Yaani hapa yenyewe amesafiri baba, inanibidi niseme maana niko kwenye madhabahu ya Mungu. Ni kwamba kazi yake akisafiri, maana huwa wanaondoka na boti kubwa kwenye kwenda Mafia kufuata samaki kuleta huko Dar. Wakishuka baba, pesa ambayo umesema labda wamekosa sana ni 100,000. Yaani hapo ndo wamekosa kweli kweli baba. Akipata 200,000, 300,000 na anakukabidhi weke kwenye kadi. Lakini akiondoka pesa ambayo anakuachia 15,000, 20. Hapo anaweza kukaa ndani ya wiki mbili baba, na nina mtoto nyumbani. Nikawa akiondoka ile pesa anaoniachia natumia, ikibaki najifanya kwamba naenda kwa wazazi kwamba niko mwenyewe.
Hiyo shilingi 10,000.
Ndio baba, anasema mama niko mwenyewe kule nyumbani. Ndio maana nimeamua nije kwenu. Wazazi wangu hawajanichoka baba. Ila juzi kwa sababu kwenye familia kuna mchango wa ndugu yetu ambaye kupelekwa hospitali baba. Nikimwambia ananitamkia maneno mazito
Anatamkaje?
kwamba kwani lazima kutoa mchango, sina pesa unanilazimisha.
Yule jamaa yule.
Pambana. Ndio baba. Ananiambia kwa sababu una kazi pambana. Na hata hiyo kazi huyo huyo baba, huyo huyo.
Yule jamaa yule.
Hata hiyo kazi ambayo nafanya sasa hivi baba, nilipambana mwenyewe.
Watu wanabadilika.
Nilipambana.
Yule alikuwa anaongea kwa upole na magoti anapiga.
Ndio huyo huyo baba. Nilipambana baba kwenye biashara. Nilipambana.
Hata hili litapita, nitangaze litapita. Nifundishe za Pastor Juli litamka. Twende. Hata hili litapita, natangaza litapita. Na safari ndefu nitafika. Hata hili litapita, natangaza litapita. Hata giza likitanda, nitaona mwanga. Naamini, naamini Yesu atafanya. Naamini, naamini Yesu atafanya. Sharabandi, sharabandi. Nifanyeje? Ninasikia hasira ya mbingu ndani yangu inawaka. Mtu ambaye mbingu zilimsaidia, mtu.
Mtu ambaye ulimpenda akiwa hana chochote, alikuwa hana chochote kabisa, sifuri. Binti akampenda, kaishi naye kwenye maisha magumu. Leo anainuliwa, alafu anamtenda namna hii. Mwanangu amepungua namna hii. Sema tufanyeje?
Baba,
Akirudi ndio safari yake ya mwisho. Sema.
Baba, natamani niseme hivyo lakini
Sema, sema, sema hivyo hivyo kama unataka kusema. Wewe sema. Ndio utajua kwamba Yeremia ni nani.
naomba tumsamehe tu baba. Ila naomba tumsamehe, ila nilikuwa naomba labda ajaribu kuambiwa.
Eh? Maskini. Tumsamehe.
Ndio baba, kwa sababu tuna mtoto.
Ndio uone moyo wa mwanamke. Hebu kama umekaa na mke wako mwambie, wewe yani Mungu kanipa bonge la mke. Mwambie mke wako, mguse, mwambie Mungu kanipa bonge la mke yani.